Yeah, call me Ragger.
Baby.
Zamani, zamani, maneno yako niliamini, lakini sasa umepotea, machoni mwangu sikuoni. Natamani, natamani mwali urudi nyumbani, japo angalau moyo farijike, moyo farijike. I wish mideko, nimemisi kicheko na kuwa hoi mwenzako. I wish to fly, uye kula mibange na mishisha, kwa ajili yako navuta, afya yangu inatisha, kwa ajili yako ntakufa. Baby kule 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 tulikotoka, kule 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 tulikotoka, kule kule kule. Barafu baridi, usiku sina koti, wa ubani wa upendo ni wewe, ni wewe, ni wewe. Maisha so rahisi rahisi, utanitoa uhai. When you're back, I'm gonna die. When you're back, I'm gonna die. Nina hali mbaya mbaya, yeah. Nina hali mbaya mbaya, yeah. Uye, kula mibange na mishisha, kwa ajili yako navuta, afya yangu inatisha, kwa ajili yako ntakufa. Baby kule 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 tulikotoka, kule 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 tulikotoka, kule kule kule.
Nakubali.
Shukrani sana.
Bwana, mimi niseme asante sana kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yangu ya Mastaz TV. Na niseme shukrani sana kwa yoyote ambaye anafuatilia channel hii. Big up sana kwake. Bwana, leo tuko kivingine sana. Leo tuko na mdau, mwanamuziki fulani hivi wa kwenda kijanja kama umesikia ngoma yake hapo. Bwana, tuko hapa mpaka baadaye sana. Bao ni aje?
Poa mwanangu.
Harakati yasemaje?
Fresh.
Bana, kuna wanao kutazama, sijui majina wanaitwa nani?
Kwa majina, jina la sanaa naitwa Ragger.
Ragger.
Ya, lakini jina asili naitwa Yobili Nkambati.
Mm. Yo?
Yobili Nkambati.
Mm. Kutoka Ragger mpaka Yobili ilitoka nani?
Yani Ragger ni jina la sanaa ambalo limetokana na mdogo wangu anaitwa Safari Ragger.
Mm. Mm.
Yani kulingana na haso ambazo tumepitia za changamoto ambazo zilitokana na mzee wetu,
Mhm. Za maisha.
kwa sababu ya mzee alikuwa ni mtu wa kupenda pombe sana, kwa tumehaso sana kumpa company maza na nini, kwa tukawa ni watu ambao tuko pamoja sana, tunashirikiana. Kwa nikaona kwenye sanaa nitumie hata jina lake la pili, yeye anaitwa Safari Ragger, kwa nikaona ngoja nichukue Ragger ya niishi na hiyo.
Mm. Na mdogo wako tuishi nayo, alafu tuifanye ikae kwenye sanaa.
Afu ni jina sema majina nilikuwa nayo mengi, ila isipokuwa majina ambayo nilikuwa natumia nikapeleka kwenye jamii, yani yakaa hayapokelewi, lakini ili jina Ragger wengi likaa linakaa kichwani na nini, so nikaona nitumie hilo
Mm. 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 Ili utoboe kimuziki.
ya hivyo.
Sawa, labda tutamani tujue sasa hivi kuna nyimbo ngapi?
Na nyimbo mbili, lakini out video ipo moja karibia Director Tolo atairekebisha hivi punde, itakuwa soon fresh tu.
Mm. Na ilikuwaje ndugu yangu ukaanza muziki kwanza, ukajikita na muziki?
Okay. So muziki kwanza ni kitu ambacho nakipenda. So kwamba labda nakifanya sije labda nimeagizwa na mtu au nini, hapana. Ni kitu ambacho nakipenda tangia muda. Ujue mimi Maza alikuwa ni mtu wa kugombana na Faza. Sasa alikuwa anafukuzwa, anarudi nyumbani kwao anapotoka. Kwa kule sisi tulikuwa wadogo, umri labda miaka 11, 12. So alikuwa na baba yake mzazi, alikuwa analewa. So akienda kulewa alikuwa anabebaga maloe pamoja na karanga.
Yeye ndo baba baba.
Yaani baba mzaa mama ambaye ndo babu yangu mimi alikuwa anabeba loe pamoja na karanga, sijui mnajua huku. So akitoka kilabuni alikuwa ananitafuta mimi.
Muhimu sana.
Ana wajukuu wengi, karibia wajukuu wa watoto wake wa kiume, wa kike wako pale, lakini ananitafuta mimi. Mtafuteni Ragger, mtafuteni Obili aje. Sasa kipindi hicho kulikuwa na nyimbo hivi ya Spark pamoja na Tundamani.
Yeah.
Tanguko jela mwaka ya.
Okay, ya ila gerezani.
So ile nyimbo nikiwa nipo na mwimbia alikuwa na fly. Kwa muziki yani ni kitu ambacho toka long sana. Ya hivyo.
Ina maana vile kumwimbiambia babu kwa hiyo ukawa unapenda.
Akana yeye mwenyewe alikuwa anapenda.
Yeye babu akawa anapenda, okay?
Mimi mwenyewe sasa nilikuwa najikuta tu, sio kwamba nilikuwa najifunza, hapana, yani kinakuja tu.
Ilikuwa nakuja.
Yeah.
Sawa, baada ya hapo sababu pengine kuna chochote alikwambia babu kwa unamsikia sikia anavyokusifia vile.
Yeye mara nyingi ilikuwa ni kuniombea dua kwenye kazi yangu ya mziki. Alikuwa anasema basi hata ukiwa mtu mkubwa usiache mziki kwa sababu wewe una kitu, yani vile naimba na feeling vizuri. Kwa hiyo akawa anasema mziki iwe kwenye maisha yangu.
Nimfanye.
Yeah.
Kuna mtu yoyote ambaye alikufanya mpaka ukapenda sana muziki? Aidha msanii.
Yeah, wengi
Msanii gani?
wengi, lakini mimi ni mtu ambaye yani kwa wasanii wa Tanzania nafuatilia kazi za Kusa. Kusa nafuatilia kazi zake sana na Dayo. Yeah, au ni watu ambao wakifanya vitu nafurahi sana. Yeah.
Ushawahi kupiga show sehemu yoyote ile?
Hapana, sijawahi.
Kwa nini?
Ndio mwanzo hivi ndo naanza hivi. Yeah.
Na kwa nini kwanza umchague Tolo kwenye kazi yako?
Tolo bana ni kulingana na madude anayoyatoa. Yeah. Mimi of course yani sio mtu wa kambini, nimetoka mbali kidogo. Kwa hiyo sehemu fulani, kijiji fulani kinaitwa Kazura Mimba kama napasikia.
Mbali wapi sasa? Okay?
Yeah.
Yeah.
Lakini huko sio kwamba ndo nilipozaliwa, hapana. Ni mama alikuhamia baada ya mtafaruko baina yake na baba yangu, akahamia kule.
Akamia.
Kwa mzee aliuza mashamba yote, kwa hiyo tulikuwa hatuna sehemu ya kulima. Kwa mama alivyoenda kule akajipanga, akanunua mashamba na nini, tukawa tusogee kule. Na sio kwamba tulisogea kule mzee hatumpendi, nampenda fresh, sema kule hamna sehemu labda tutajikita tutafute mtaji na nini.
Kwa baba huko.
So mzee tunampenda fresh tu, kwa hiyo kama hivyo sio.
Hivi inakuwaje kwanza upende kutengana na baba na ingawa ni wa kiume?
Hamna, sio kupenda. Hamna, sio kupenda. Sema inatokea kama ulazima fulani hivi kwamba haina budi sasa mtu kae mbali na mzee. Sio kupenda kutengana fresh tu vizuri.
Lakini mawasiliano mnaongea naye fresh fresh ndio vile.
Yani mzee wangu ni mtu wa tungi sana. Ni bange bange kidogo.
Ya,
Lakini mbali na hivyo nampenda sana mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sawa baba, tuzungumzie sasa muziki wako.
Ndio.
Pengine Faza alijua kama unafanya muziki?
Anajua.
Anajua.
Yeah.
Na alielewa kabisa akakubariki.
Yeah, vizuri sana. Yeah.
Sawa, yule mtaa tunakoishi pengine kuna mashabiki zako wengi sana.
Yeah, wapo.
Wapo.
Wapo. Ingawa sio sana kivile, ila wapo. Hususan huko nilikozaliwa. Yaani ukimzungumzia Ragger wanajua ni mtu fulani hivi. Yeah.
Hivi mara ya kwanza kutoa video, aidha hiyo video iliyotoka, hivi ulijisikiaje bwana?
Ni faraja kubwa kwa sababu moja kwanza ni kukutana na director mkubwa Tolo.
Tolo.
Sio kitu kidogo
Anazungumzika mpaka huko ulipo.
sana. Tena Tolo angekuwa anajua brand alionayo huko kwetu.
Kwamba ni wapi?
Basi ni kijiji fulani, yani Kasulu pale.
Kazura Mimba.
Unachukua Barabara moja kwa moja kwenda Kigoma mjini. Lakini kabla hujafika Kigoma mjini kuna roundabout sehemu moja inaitwa Kidahwe. Ndio unashika road ya kwenda Bongo. Kijiji kama cha tatu hivi. Yeah.
Ina maana kule wanamjua sana Tolo.
Sana. Sana wanamjua.
Na ndio kilichokufanya kwamba na utoke kule uje ufanye kazi yako kwa huko.
Yeah. Yeah. Susa kulingana na kazi zake hizi.
Hivi ulimjua kupitia nini? Hizi nyimbo zake mbili alizotoa kuna ya Nyagomani na Founder au?
Hapana, Tolo nimeanza kumfahamu muda tangia 2023 kama sijasahau mwezi wa 8. Alivyoanza kumdondoshea yale madude nani Founder. Yeah.
Ndo kampata.
Ndo nikaanza kumjua kwamba Tolo ni mtu wa aina gani.
Hebu tutembee naye.
Yeah.
Ndo akasema ngoja nimfuate tena, video yangu ya kwanza nifanye naye.
Yeah. Kwa hiyo changamoto ilikuwa moja tu, kupata namba yake mawasiliano.
Yeye Tolo.
Nilikuwa naingia kwenye page yake, sema mimi sio mtaalamu wa mambo ya ma-account na nini. Kwa hiyo kila nikisearch Tolo director kambini wanaleta mengine mengine, lakini nikabahatika kupata namba ambayo aliweka kwenye clip fulani, kumbe haikuwa yake, ilikuwa ya mwalimu wake alomfundisha huko Dar es Salaam. Kwa akasema mimi sio Tolo, ila Tolo mwana sana, ngoja nikusendie namba yake.
Akufusia namba.
Ndo nikaipata hivyo. Ila hapo nyuma kulikuwa na ugumu. Yeah.
Sasa hivi safari ya muziki ikoje? Aidha unavyoona kwa mbele, safari ya muziki unaionaje?
Safari ya muziki kidogo kuna changamoto. Tena sio kidogo, yani ni badili Ni kubwa sana changamoto.
Kubwa sana.
So moja kwanza unaacha pesa nyingi lakini hujui kama itarudi. Yani unakuwa
Ina maana unatoa pesa, ina maana unampa mtu, okay?
Ili mfanye kazi fulani labda, lakini hujui kama itarudi au itakuwaje. So
Hivi ushawahi kupata hela nyingi sana kwenye muziki?
Hapana. Hapana, sijaanza, isipokuwa natoa. Sijapokea, natoa sasa hivi.
Na unajisikiaje mwanangu, unatoaje hela afu faida hamna hicho kitu?
Ni nahisi hilo faida ipo mbeleni. Unajua mtu unavyofanya kazi, kuna kazi zingine huwezi ukapata faida hapo hapo mpaka usubirie baada ya muda fulani.
Hivi pengine ikitokea ndo unataka kufanya kazi na msanii wa aina yoyote hapa kambini, unaweza kuanza na
First kabisa naweza nikaanza na Nyagomani, nisemeshe kweli, kwa sababu ningesema Founder ye hayuko hapa.
Kwa nini Nyago sasa?
Nyago
Kwa nini wa kwanza?
Ni mtu fulani ambaye napenda kufuatilia kazi zake. Hata ya mwondoko wake wa uimbaji nafuatilia sana.
Ukiwa
Kwa ni mtu ambaye ameingia kwenye blood yangu.
Wa pili?
Wa pili Diki.
Diki.
Yeah.
Wa tatu?
Wa tatu huyu anajiita nani huyu? Huyu Rock Nation sijui.
Okay, Rock Nation.
Yeah.
Sasa kwa nini wapendelee hao? Na wawe katika nafasi ya kwanza kwanza? Inaona nini?
Ni kwa sababu tu ni watu ambao naona wanafanya kazi kubwa. Nahisi labda nikifanya nao kazi inaweza ikafika mbali, yani inaweza ikawa na mwanga. So nahisi hata wewe hapo ulipo huwezi ukafanya kazi ambayo unajua kabisa hii haina manufaa yoyote ile. So utafanya kazi ambayo unajua labda itakuwa na manufaa hapo mbeleni. Hata ikifeli ila ulikuwa unajua.
Ulikuwepo.
Yeah.
Hapo kuna kufeli sasa.
Yeah.
Sawa, labda inatokana na nini? Msanii vile unakuta msanii, yani msanii unaanza kazi, afu unaanza kuiga mtu. Na una plani kabisa bana, nataka nikifanya kazi yangu nifanye na huyu. Inakuwa nini usijibebe mwenyewe?
Okay. Kwanza kabisa hiyo nahisi, yani kwangu mimi nahisi ni kwa sababu labda unataka uwe na mwanga. Kwanza yule mtu unahakikisha unayemtafuta ni mkubwa kuliko wewe. Kwa unahitaji labda akuvute kwenye hatua fulani hivi. Naamini hivyo. Yeah.
Kwa hiyo akuvute kivipi sasa? Ina maana unatamani uchukue nyota yake.
So hivyo. So hivyo, isipokuwa na imani yani anaweza kanipeleka mbali kimziki. Watu wanaomfahamu yeye na mimi watanijua kupitia hiyo collab. Yeah.
Kwa ukifanya naye kama Nyago vile inakuwa ni mnyama sana.
Mnyama sana kutisha. Mimi huko kwetu nakuwa nimeangamiza Kwa kule.
Kwa kule?
Yeah.
Ila kuna namna ulipata sponsor.
Sponsor yani?
Yaani wa kusimamia kazi zako, manager.
Hapana.
Bado hujampa.
Mimi sina manager.
Unajipeleka mwenyewe. Na unazingatia nini?
One maami.
Unazingatia nini kwenye kazi yako?
Ya, kiukweli mimi of course na kazi ndogo ndogo ambazo zinanipa kipato. Kwa hiyo huwa nikipata hela siwazi labda nijenge nyumba au ninunue kiwanja, sijui ni akili yangu mbovu, sijui. Yaani mimi nikipata hela akili inaniambia mtafute producer mkubwa na director mkubwa, fanya kazi tu ya muziki. Yeah.
Na unaamini katika muziki?
Naamini sana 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 sana. Yeah.
Hebu ngoja tupige ngoma tena afu tuendelee.
Okay.
Au unasemaje?
Sure.
Itapendeza sana.
Fly.
They call me Ragger.
Ragamani.
Yeah.
Niweke hivi.
Zamani zamani maneno yako niliamini, lakini sasa umepotea machoni mwangu sikuoni. Natamani natamani wali urudi nyumbani, japo angalau moyo ufarijike, moyo ufarijike.
Sasa hapo unapenda kuniziba sura.
I wish mibengo nimemisi kicheko, takuwa hoi mwenzako haitufai uye kula mibange na mishisha kwa ajili yako navuta, afya yangu inatisha, kwa ajili yako ntakufa.
Maneno.
Baby kule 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 tulikotoka, kule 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 tulikotoka, kule kule kule. Barafu baridi usiku sina koti, wa ubani wa upendo ni wewe, ni wewe, ni wewe. Maisha sio rahisi rahisi, utanitoa uhai. When no back, I'm gonna die. When no back, I'm gonna die, I'm gonna die. Nina hali mbaya mbaya we, nina hali mbaya mbaya we, uye kuna mibange na mishisha kwa ajili yako navuta, afya yangu inatisha, kwa ajili yako ntakufa. Baby kule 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 tulikotoka, kule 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 tulikotoka, kule kule kule, yani kule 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 kule.
Basi hapo naonekana. Mike umenikinga huko.
Kuna mibange na mishisha kwa ajili yako nakuta, navuta navuta navuta.
Eh? Sawa. Okay bwana, kama nilivyokuambia tuko hapa mpaka baadaye sana. Naitwa Alex Ali 26, kitengo ndo baba. Nyuma ya kamera niko kabisa mtu mbadi. Kabisa mtu feki. Kidogo ni original. Okay bwana, sasa tunatamani sasa tujue kitu ambacho pengine sasa.
Yeah.
Basi utanisamea kidogo. Pengine sasa tungetaka tujue bwana, hivi muziki hasa hasa waga ni nini?
Mziki.
Ili mtu awe mwanamuziki inatokana na nini?
Mziki kwa ninavyojua mimi, mziki mimi naamini ni sanaa kama sanaa zingine.
Okay.
Yeah. Ni sanaa ambayo mtu anatoa ujumbe kupeleka kwenye jamii ili jamii inayomsikiliza ijihisi kama kile kitu anachokiongea ni kama ametendewa yeye. Yeah.
Yaani tuseme kama mtu anaelimisha.
Anaelimisha, yani ujumbe anaotoa huyu unaenda kwa mtu mwingine, lakini yule anayeusikiliza huo ujumbe Anajihisi kabisa hili jambo, mbona kama huyu mtu alikuwa anajua maisha yangu yote, kwa anajiona kama yeye ndo ameimba pale.
Hivi mapenzi yanaga mwisho?
Mapenzi sidhani kama yana mwisho. Kwani yana mwisho?
Sijui. Unajua inakuwa ni kwa nini sana mara nyingi wasanii wengi wanapenda sana kuimba masuala ya mapenzi mapenzi? Inakuwa ni kwa nini?
Mimi nafikiri ni kitu ambacho kinachukua namba moja kwa kuleta maumivu kwenye mioyo ya watu kwenye dunia, naamini hivyo.
Aidha inatokana nini? Ndio vile sana wewe unapataje sasa idea sasa? Hebu ngoja niweke hii idea kwenye hili.
Pengine labda nakuwa nimetoswa na ex. Unaona? Ndio nafuata hiyo idea ya sana sana.
Ndio maana mapenzi yanakuchapa.
Kwa mfano ukiangalia hii nyimbo sijaandika leo wala jana. Umeona? Hiyo nyimbo ni yupo mdada hivi, labda nikuweke wazi. Yupo mdada nilisoma naye shule ya msingi mpaka sekondari form 2. So nikawa naye kwenye mahusiano, lakini akawa ni mtu wa kupenda hela.
Alikuwa ni mwanamke wako?
Ya, kwa sasa ni ex, lakini alikuwa ni wa kupenda hela. Upendo niliuona, ila ukienda mwanaume mwingine mwenye hela basi unamchukua. Ya.
Ya maana tuseme au aidha tuseme ulikuwa muongi.
Mimi nahisi labda nilivyokuwa nampa vilikuwa vitoshi. Toka ile Diamond alisema sijui labda uwezo wangu na nini. Kuna nyimbo fulani hivi Diamond ameimba juzi juzi tu, haina muda sana.
Hivi mara ngapi umeachwa na wanawake?
Mara ngapi nimeachwa na wanawake?
Hii mwanamke anakukataa yani. Inakuwa ni mara sasa hivi hiyo imekuwa mara ngapi?
Ananikataa. Wanavyokumbuka mara tano. Ya mara tano.
Na unaishi ngani?
Nahisi ni hali yangu tu ya maisha na nini, anaona hawezi kustruggle kwenye maisha yangu. Ya.
Anakubania sana yani ndio vile unabana sana hela.
Sio kwamba nabana, sina. Sio kwamba nabana kwamba nacho, ujue mtu anayebana manake anacho. Anakibana labda ana bajeti yake nyingine. So mimi si wapi kwa sababu sina. Unaona?
Wapi kwa sababu huna.
Sina, yani kwa mimi sina yani.
Ina maana tuseme wapi kwa sababu hicho kitu huna.
Yeah. Sina, yani hicho kitu anachokitaka kinachowafanya wao wanichiti labda waniache, mimi sina.
Huna.
Yeah.
Wewe unakuwa mkweli, unamwambia kabisa mwanamke bwana, mimi hicho kitu ndio hivyo.
Yeah. Of course nikiwa nacho namtoa, lakini yeye moyo wa kulizika na kuwa hana.
Ila lakini sasa hivi unaye.
Kwa sasa hivi sina.
Kwa nini?
Sina, ndo kama hivyo, nishaumizwa sana, kwa hiyo na struggle sana kwenye mambo yangu.
Kwa nini? Unajua kwenye nyimbo yetu tumeimba mapenzi.
Yeah.
Au nikusikilizishe? Sasa unaimbaje mapenzi na wewe una mwanamke?
So ndo maana nimekwambia sina, yani kwa sasa hivi sina. Ndo huyo alonicheat sasa juzi juzi namwambia ageuke basi anirudie.
Ila ukipata fursa ndio hivyo unapita nayo.
Yeah.
Sawa bwana, labda hii nyimbo yako ilikugharimu shilingi ngapi?
Nyimbo imenigharimu,
Tuseme hii hapa. Hii hapa ndio umepiga video au kuna nyingine?
hapana, ni hii, ila audio zipo mbili, ila video ni hii moja kulingana na uwezo wangu. Video imegharimu mimi nimempa 400,000 director Tolo. Masuala yote atajua yeye. Kwa hiyo tumeshoot, bado sijapost.
Ila video hujapost.
Yeah, ndo jana tu ndo tumetoka kushuti Makele.
Ina maana ngoma bado mpya.
Bado mpya, ni bado mbichi, anaipakapaka marangi nini Tolo.
Hivi kibao kinaenda kwa jina gani?
Kule.
Kule.
Kule yani kule mbali kweli yani.
Kule. Alafu tuteseka sana.
Na kule mimi nishahangaika sana.
Tuteseka sana kule.
Sana.
Sasa hivi ukipata fursa ya kuwa na mwanamke pengine ungetamani ifike shilingi ngapi ndo unamhudumia? Kiasi gani cha hela?
Kwa level yangu sasa hivi. Kwa sasa hivi mwanamke wa kutumia 20,000 kwa wiki. Achana na masuala ya nguo, yani matumizi ya ndani. Pengine anataka kubadili labda mlo, 20,000 kwa wiki.
Leo tunamtaka.
Ya kwa sasa hivi lakini.
Kwa Kwa sasa hivi unamtaka.
Yeah. Yeah.
Ila akizidisha hapo?
Hapana, sitomweza hata nichiti.
Kwa hiyo kuna namna unategemea sana familia.
Sana kwa sababu mimi ndo mtoto wa kiume wa kwanza. So nategemewa sana. Sana.
Ndio vile mama jicho lipo kwako.
Mama jicho lipo kwangu, lakini mama nashukuru sana Mungu ni mchapakazi mkubwa sana. Yani kati ya vitu ambavyo naviomba duniani ni mama apate afya muda wote.
Kwa hiyo kila kitu mama anazingatia vizuri.
Apate afya Vizuri sana. Ukiangalia kwa mfano mimi nimesoma mpaka form 2 mwezi wa 4. Ile tunaingia kupiga picha ya kufanya mtihani wa taifa, mimi nikaacha kwa sababu mama alikuwa ameshahama kijiji cha huku, kwa matumizi yaka Ni OAI.
Yamebana.
Kwa hiyo nikizingatia kabisa mama tangia darasa la awali mpaka hapo nilipoishia, huduma zote ilikuwa ni yeye. Mimi mpaka nafika hapa sijawahi tumia kwa vifaa vya shuleni sijawahi tumia kitu cha mzee, yani faza, kitu cha F5.
Kwamba faza alivyoachana na bi mkubwa ndio hivyo kabisa ikawa ni mazima.
Nahisi ni mazima kwa sababu maza yeye anasema kwamba hawezi kurudiana naye. Nahisi ni mazima. Yeah.
Binafsi yako sasa wewe kama mtoto uweze ukaunganisha hiyo ndoa?
Kwangu mimi siwezi kwa sababu hata wakati wanakutana mimi sikuwepo. Sikuwepo. Kwangu mimi siwezi, hiyo ipo kinyuma na uwezo wangu, yani ipo nje na uwezo wangu ya.
Kwa kumshauri mama, fanya rudiana baba bwana, hiyo haiwezekani.
Haiwezekani kwa sababu Yeah.
Nakubali. Sasa labda unaweza kuambia nini watu kuhusiana na muziki, aidha faida za muziki?
Watu wanaofanya muziki. Yeah. Muziki kwanza una hela. Muziki una hela, ila isipokuwa ni kitu ambacho kinataka ukiandae kwanza. Sio kukurupuka labda leo leo unataka hela. Ni kitu ambacho kinataka ujiandae kwa uvumilivu, ni kitu cha kwanza kwenye muziki ninavyoamini mimi. So ukishavumilia ukafanya kazi ya muziki, mbele kuna tunda tu utaliona.
Sawa, kuna wanaokutazama sasa hivi.
Yeah.
Yaani kuna chochote kile unaweza ukawaambia, aidha ukawahamasisha kuhusiana na kazi yako?
Ya, ninacho mimi nachokiomba tu kwa kambi ya Nyarugusu hii. Nasikia ni kambi ya Nyarugusu, sijui kama niko sahihi.
Hapo hapo umepatia.
So hii kambi bana ni nchi, isipokuwa ni ile serikali tu labda haijawaruhusu kufanya vile mnavyojisikia. Hii ni nchi, mna uwezo mkubwa sana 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 tena sana. Kwa mimi naomba support tu kwa watu wa hapa kambini, japo najua hapa kuna mastaa wengi wakubwa, kina Nyago, ye nani mwana Ya, umeona.
Wakina sisi, Guantaman.
Kwa hiyo vile wanavyowasupport ninyi, hata mimi naomba wanipokee, wanipokee kabisa, wahisi kama ni mtu wao wa kambini.
Kwamba wewe ni kabila gani?
Mua.
Mua.
Yeah.
Wapi?
Kasulu vijijini. Yeah.
Kwa nini sisi ni mjini? Sikia kijijini, kijiji gani?
Hapana, kwa sababu
Kwa sababu wenyewe tu hapa ni kijijini.
Hapo hivi hii ni Kasulu hii.
Au wilaya? Hii hapa ni wilaya.
Hapana, hii kambi ni nchi. Ni nchi nyingine hii.
Nakubali. Au kwa kuwa tumepakana Warundi, wa Kongo, makabila mbalimbali hapo yote.
Yote hapo.
Sawa.
Okay.
Unaita tena jina lako?
Ragger.
Ragger.
R A G A H.
Sawa.
Yaani hivyo utanipata na hizi.
Nakubali. Ragger man. Au mimi niwekee mani kabisa mbele.
Ragger TZ.
Ragger TZ.
Yeah.
TZ maana yake?
TZ yani nahisi ni kama yani sehemu nakotoka ni nchi gani? Bongo hapa.
Ndio tamani siku moja nijiite Alex TZ.
Eti? Kata uraia sasa.
Yauze. Nakubali. Bwana, tulikuwa na Ragger hapa. Ragger moja kati ya vijana ambao wanasema bwana wa support kama alivyosema. Ametoa kibao chake kinaitwa Kule.
Kule.
Nadhani kwamba inapostwa lini video?
Video sijajua kwa sababu ratiba anategemea kutoka kwa director Tolo.
Ila channel unayo tayari?
Nini?
Channel ya kupostia hiyo.
Ya, ipo tayari. Kanifungulia yeye mwenyewe.
Tolo.
Kwa hiyo tunaipata kwa Ragger kule kule.
Ragger kule kule. Hamna sehemu nyingine, ni kwa Ragger.
Bana, tulikuwa na Ragger hapa. Ragger tulikuwa naye hapa jamani. Make sure tu umemsaidia kusubscribe channel yake. Ukiingia YouTube pale andika Ragger TZ. Unaipata chap kwa. Kibao chetu Tunakiposti kesho kutwa.
Sehemu zote. Yeah.
Hem, tufanye wewe wepesi kidogo. Kesho kutwa ngoma inakuwa iko kule out. Bana, make sure ukienda pale hem mfanyie kama alivyotaka ndugu yetu, tumsupport. Unajua muziki bana ni kitu kingine. Aiza muziki ni burudani kwa kila mtu. Kwa hiyo make sure umeingia pale, umesubscribe channel yake, umetisha sana, alafu share tena kwa washikaji, tuzidi kuinua wasanii wetu kivingine sana. Bana, naitwa Alex Ali 26 kitengo ndo baba. Nyuma ya kamera niko na Kabisa Mtumbadi, niseme asante sana kwenu. Hivyo.